Nani?
Eh, niambie.
Fulu, we.
Ah.
Una namba ya Diamond hapo?
Wewe namba za Diamond za nini?
Kuna video yake moja kashuti yule, ameshuti na Simba.
Aha.
Sasa nataka niongee naye, nitalipata wapi na mimi toi kama lile nishuti nitoe video kaya kwake?
Acha ujinga wewe, lile sio toi, yule simba wa ukweli ukweli.
Simba wa kweli kweli?
Eh.
We, Simba huyu anayeweza kula mtu?
Simba huyo huyo unayemjua wewe.
Sasa yeye kaweza kushuti naye vipi?
Sasa wamempa nyama tu kala kashiba, wameshuti naye.
Eti?
Eh.
Sawa kabisa. Kwa hiyo hata mimi unamaanisha anaweza kushuti naye?
Mbona shuti naye tu Mkude.
Mfano nyama kama kilo ngapi?
Unakadiria tu kama kilo 5 hivi.
Ya, umempa kilo 5. Siku hiyo yeye anataka kula nyama kilo 10. Afu ndio upo ndani na kikamera chenu mle. Nini kinachofuata hapo?
Ushaanza basi fikra zako mbovu.
Fikira mbovu? Hey. Acha mimi nitashuti na paka huku. Kuna mipaka nyumbani huku nitashuti na.
Wewe Mkude we. Mkude.
Nini Stani?
Wewe mbona rafiki yangu nakupigia simu upokei?
Niache bana, mwenzio mchina ananila hapa.
Anakula?
Ya, tokea jana mimi naliwa. Stani nitakupigia bwana.
Yaani sijakuelewa unaliwa vipi?
Dubu hii.
Ah, umetisha. We Bwakila.
Eh.
Nini?
Kichwa.
Kichwa kimefanya nini?
Kinauma, alafu saa 7 mchana jua kali mpaka saa 12 leo mjomba.
Si usome dua tu alafu upumzike.
Alafu ninywe maji?
Ah ah, soma dua alafu pumzika.
Kwani leo chungu cha ngapi? Ah.
We chungu cha ngapi vipi bwana? Hebu soma dua alafu pumzika.
Nisomee basi dua ile ambayo unasomaga maji yako afu unanipa na kunywa ile.
Hebu acha ujinga wako wewe.
Ile ndio inanisaidiaga mjomba, saa 7 hii mpaka saa 12 mimi kiu kimenikamata.
Bwakila.
Anko.
Kikawaida binadamu tumeumbwa katika magrupu tofauti ya damu.
Eh.
Unakuta binadamu mwingine ana grupu A.
Ndio.
Kuna mwingine ana grupu B.
Ka.
Kuna mwingine ana grupu O.
Sawa.
Kwa nini binadamu tumeumbwa na magrupu tofauti ya damu?
Kwa nini binadamu tume nini?
Kwa nini binadamu tumeumbwa na magrupu tofauti ya damu?
Ah. Umesema kuna grupu gani na gani?
Kuna grupu A.
Eh.
Kuna grupu B.
Yes.
Na kuna grupu O.
Nachofikiri hapo, Mungu amefanya hivyo ili mbu nao wapate vinywaji tofauti tofauti.
Eh, niambie.
Chali Fulu.
Nani wewe?
Bwakila.
Bwakila ndo nani?
Mtoto wa Mkude Simba.
Ah, niambie Bwakila.
Fulu ngali ngali barida.
Babako kaenda wapi?
Babako kakumgunda.
Hebu ongea Kiswahili basi na wewe.
Kaenda shamba.
Ah, okay. Sasa alikuachia maagizo yangu?
Maagizo?
Ya.
Maagizo gani kwani gwe nani?
Mr. Nibakola.
Ah, aliniachia.
Sasa baba yako aliniambia ana dawa ya mbu ya kienyeji kutoka kwenu Kokolelo. Na huku bado mbu anatusumbua sana.
Mbu wanakusumbua?
Ya sana.
Ah, upona wa karibu hapo.
Kina nani?
Mbu wanakusumbua.
Da, afadhali ya baba mtu, mtoto ndo bule kabisa. Hebu kuwa serious bwana. Bwakila.
Ko tuliga kuyakobama tukusaidie. Ah? Sasa.
Aha.
Uwa mbu mmoja.
Alafu
akifa wenzie sote enda msibani.
Ha?
We lala.
Niambie Mkude.
Fulu sweetheart.
Sema my dear.
Ah, na cha kusema mimi sasa. Eti.
Eh.
Mchongo ule tulio confirm tukaelewana vipi?
Jamani Mkude una mambo. Mchongo gani tena?
We tuliongea jambo la faragha we kuhusu kwenda hotelini, sijui tukalale huko, wewe umesema mimi sijui nani. Ah, vipi?
Mkude wewe si mume wa mtu wewe.
Kwani wewe mke wa chatu nawe? Mbona mambo ya kizamani zamani?
Jamani wanaume siku hizi waongo. Sasa sikiza nikwambie Mkude, kama kweli unanipenda, njoo nyumbani kwetu ujitambulishe.
Nije na kitambulisho?
Uje nyumbani tufahamiane.
Ah, kufahamiana.
Basi sawa, mimi nitafanya hivyo basi sawa.
Sasa Mkude.
Oyo.
Unajua mimi nilikuwa na shida.
Shida?
Eh, nilikuwa na shida na 50,000.
Sasa hiyo shida nawe cha kufanya wewe njoo na wazazi wako nyumbani mjitambulishe.
Lion of Simba State America, New York opposite na Ikulu.
Gari huko Marekani bei gani?
Gari? Unamaanisha kaa?
Yes.
Okay. Ukinunua labda huku unaongezewa gari kama ile ya kwako.
Kuna hebu acha uongo basi.
Uongo?
Kwa serious.
Labda nilokutumia juzi ile ya 50 Cent uliona.
Niliona.
Nauzwa milioni 27 huku. Gari yako milioni ngapi?
Milioni 7.
Sasa hizo unapata kama tatu. Ukinunua labda unaongezwa gari. Ukienda kununua Apple supermarket unapewa gari ya kurudi nayo nyumbani, usije kuliangusha Apple. Ukiguna kama hivyo unalipwa milioni 300. Kwa hiyo kwa siku ukipiga mpaka jioni naongeza mabilioni kama 97 nukta.
Bwakila.
Bwakila, Bwakila, Bwakila. Anko.
Kwa hiyo umeona umefeli, umeamua kunitupia mitihani yako hapa umeondoka, si ndivyo?
Kumbe nimefeli eti. Nimefeli eh?
Wewe unasema nini wewe? Wakati hisabati umefeli, Kiingereza umefeli, maarifa jamii umefeli. Hivi utakuja kufaulu somo gani wewe?
Achana na mitihani hiyo, futa. Chekiwa dini kwanza.
Dini ndio umefanya nini wakati dini ndio umevuruga kabisa? Sasa hii swali la 9 unaenda kukosaje?
Swali la 9? Hebu nichekie linasemaje? Nikubukulie hapa.
Nabii wa kwanza aliyekuwa anaongea na wanyama ni nani?
Sasa hilo si nilipata, ticha kanikosesha naye.
Umepata wapi bwana? Haya umejibu nini?
Nabii wa nini?
Wa kwanza aliyekuwa anaongea na wanyama.
Tazani.
Nani?
Tazani.
Tazani ndio nani sasa?
Yule
91.3 EFM Mwanza.
Ango.
Jomba.
We magari ya mwendo kasi ushai kukutana nayo sheli?
Hapana.
Hayawekwi mafuta.
Wanaweka ila wanajaza pale pale wanapopaki. Kwa hiyo yakitoka yanakuwa yametoka.
Yaani pale pale Jangwani? Jangwani kuna sheli pale petroli au Jangwani wanachukua maji ya Msimbazi?
Jangwani mule mule ndani ndio wanajaza mafuta. Mule mule ndani kuna sheli zao. Kwa hiyo ikitoka inakuwa full tank.
Yaani sheli za binadamu hazioni, si ndio?
Ziko ndani mule kwa ndani kwa ndani.
Kwenye gari, yaani imekuja na injini moja kwa moja.
Yaani mule zinapopaki ndani sikumezungushiwa ukuta. Kwa mule mule ndani ndo kuna sheli.
Basi dola akiliana.
Kwa nini?
Eti kasema ndefu zile mwendo kasi wanaweka mafuta ya alizeti, fupi zile wanaweka mzaituni.
Kakuokota huyo.
Mwokote nani wakati mwenyewe nilikuwa nawazaga hivyo hivyo. Mimi mwenyewe mawazo yangu yalikuwa hivyo hivyo.
Basi kumbe wewe una akili nawe.
Dula unajua ndio mawazo yake ujinga ujinga.
103.3 Mbeya.
Bwakila we.
Baba we.
Kati ya akili za mama yako na akili za mimi babako, ungependa uje kulizia akili za nani?
Eh.
Nini? Nini?
Baba wewe unanitega hapo sasa, unataka kunifumue mikofi. Upo na nani kwani?
Nipo peke yangu.
Are you sure?
It's not, it is not. Sure.
Kweli sio nakuja kujibu hapo afu nije kumchukiza mama.
Are you sure bwana wewe kuona hizi nani wewe?
Nalisia akili zako.
Kwa sababu mamako hayupo ndo unajibu hivyo. Angekuwepo mamako.
Nalisia akili zote, mchanganyikiwe basi mjue moja.
Bwakila.
Mjomba.
Kuna watu wana milioni 10 cash, unatakiwa ukalale makaburini.
Makaburini?
Eh.
Milioni ngapi?
Milioni 10 cash.
Nikalale peke yangu?
Eh.
Wambia wanipe milioni 1.
Halafu
mtake mtafuta akakubali mtampa milioni 9.
Hasa unakuwa umefanya kazi gani?
Hapo sasa ndo ninapojiuliza. Nifanya kazi gani mpaka nikapewe hela bure bure?
Stani.
Naam Mkude.
Nikitoka Marekani habari ya kurudi Morogoro sasa full stop.
Nitafutie nyumba mjini, nikitoka Marekani nafikia mjini. Sawa?
Hasa hapo nyumba nzuri na bei rahisi ni Kinondoni.
Kinondoni?
Eh.
Wewe. Hebu nitafutie Temeke bwana.
Kwa nini?
Ah, we tafuta Ilala au Temeke. Kinondoni.
Kude,
Stani, stani. Niambie.
Hivi ni kilimo gani kinaongoza kulima kwa wingi hapo Marekani?
Basketball.
92.5 EFM Dodoma. Dodoma.
We Bwakila, uko wapi?
Amjomba, Home atio nyumbani.
Hebu rudi shule bwana.
Shule si nimekwambia ada walimu wametufukuza.
Mimi nimeshaongea na mwalimu wako amenielewa, nenda kaendelea na masomo.
Mwalimu yupi huyo mwenye kijogo?
Nimeongea na mwalimu mkuu.
Yupi?
Mwalimu mkuu.
Mwalimu mkuu si wapo wawili, kuna msaidizi na mkuu.
Mimi nimeongea na mkuu kabisa, mwalimu Ngulo.
Sasa mimi ndo alionifukuza, mimi alionifukuza si mwalimu msaidizi.
Jamani, msaidizi naye nimeongea naye wote.
Mwalimu Kimwasa.
Eh, wote wameniambia mwambie arudi aendelee na masomo.
Kwani shule ile ya serikali ya private?
Ile si serikali.
Serikali gani haina msimamo? Mtu mshamfukuza mnataka mumrudishe. Ah. Mwalimu Ngulo ndo maongea naye?
Eh.
Hiyo ndo maana hana kichogo.
93.7 EFM Tabora. Tabora.
Bwakila,
Mjomba wangu.
Wewe kwa nini umempiga mtoto wa watu?
Yupi?
Huyu mtoto wa mama Omari.
Sisele.
Eh.
Shetani bana alikuwa analeta ubilisi wake. Sio makusudi.
Shetani anahusika vipi?
Shetani sasa, kwani mimi nimefanya makusudi?
Yaani usimsingizie shetani kabisa, kwa sababu mwezi huu mashetani wote wanafungwa minyororo.
Shetani anafungwa minyororo?
Eh.
Wewe mbona sijawahi kukuona na minyororo?
Bwakila.
Naam.
Bwakila kaiti kadomo kama bilika.
Ya. Asa mjomba, mbona mambo ya kitotototo nawe? Michezo hiyo ya kitotototo watu tushasahau. Ah. Msiniletee utoto bwana, sitaki sasa hivi nishakuwa mtu mzima. Mjomba.
Naam.
Mjomba kaiti kadomo kama bilika.
Eh.
Vipi?
Vipi vipi kivipi? Nani wewe?
Ina maana wewe namba yangu hauna?
Tatizo sio namba, tatizo ujanja ujanja sasa hivi mimi sitaki. Nani?
Mimi Stani bwana.
Stani yupi?
Stani Bakora.
Bakora? Bakora ipi?
Hebu acha utani, kuwa serious basi.
Usiriazi upi? Vinatakiwa niwe makini sasa hivi.
Da, hebu nisikilize basi. Nimesikia Morogoro kuna viwanja vinauzwa. Sasa mimi nilikuwa nahitaji kiwanja hata kimoja tu.
Mama, mama, yani masuala ya viwanja sasa hivi futa, sitaki masuala hayo mimi.
Sasa hutaki sinanunua mimi?
Nishachoka kutapeliwa, mimi sitaki.
Sasa unatapeliwa vipi wakati kiwanja nanunua mimi?
Bana, kwani manispa wewe upajui baba?
Ina maana wewe unijui mimi nani?
Nani wewe?
Hebu kuwa serious basi, ongea na huyu mwanao ili uamini.
Fanya wajanja, mpe.
Baba.
Baba. Baba nani babako wewe? Mnabadilisha sauti hapa. Mimi sio boya.
Ila
where are you? My uncle mjomba.
Unajifaa unajua kuongea Kiingereza leo eh?
Nice.
Nitakupa rafiki yangu mzungu uongee naye.
What?
Nitakupa rafiki yangu mzungu uongee naye.
Welcome my phone talk. Yo.
Haya, huyo hapa.
Hi, what's up, Bwakila?
What's up?
How you doing? Bwakila City.
Baba you?
What's up?
Nigga.
Bwakila.
Eh.
We unanitaka nini mimi?
Kivipi kwenye kukutaka?
We mjomba wako akuamshege kila siku uende shule, ndio makubaliano tuliokubaliana huku ya kwenda huko.
Ako.
Sasa kwa nini wewe mjomba wako akuamshe, wewe kuamka mwenyewe uwezi?
Noda, kwani wewe ulikwani? Uko wapi wewe?
Nakuuliza swali unanikandamiza na swali nawe Bwakila. Bwakila, Bwakila. Wewe unanitaka nini mimi?
Lo, asira zachoni neno kutsa ulikwani?
Niko nyumbani.
Mama yuko wapi?
Mamako kaenda shamba Bwakila. Maswali mengi kwani we? Lo, umeamka na nini wewe?
Logo, mbona ukile? Hujaenda shamba?
Wapi? Si nimekwambia zamu yangu kaenda mamako.
Ah, basi na mimi leo zamu yangu shule ataenda mjomba.
Halo.
Mkude, nitakupigia, nipo toilet.
O, nini?
Niko toilet, nitakupigia.
Bwakila umeenda naye?
Bwakila yuko sebleni, mimi niko toilet.
Ya, mtoto umemwacha?
Nakwambia hivi, Bwakila yuko sebleni, mimi niko toilet.
Sasa umemwacha na nani mtoto nawe? Mbona akili zako mbovu?
Nipo chooni.
Oh, nijua uko nchi za watu. Bwakila. Bwakila we. Ya, Bwakila.
Eh.
We nakuita unanyamaza kimya, maana yake nini?
Ah, mi vidonda vinanisumbua, vidonda vya tumbo mimi.
Vidonda nini?
Tumbo, vidonda vya tumboni vinavyovuruga tumbo.
We tena uache ujinga kabisa. Mwezi umeandama kufunga ndo useme vidonda. Ufunge bwana. Bwakila.
Eh, ah.
Vidonda vimeanza lini?
Tokea mwezi wa ndame vidonda vinasumbua sumbua mimi.
Tafadhali usisahau kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele, like, comment and share. Asante.
Baba.
Baba. Hivyo shamfinya mtoto hivyo anaanza kujishaua.
Eti Mtoto huku.
Eti nini? Nini wewe?
Mtoto amenani?
Amefanya nini mtoto?
Mshindo hapo sasa mimi.
Amefanya nini mtoto Bwakila?
Kwanza kwa nini mmemuita malaika? Nisielewi bwana.
Sasa huyo si mtoto mdogo, lazima awe malaika, aitwe malaika.
Eh.
Ukiwa mdogo kwa malaika.
Nimemrusha kwenye dirisha. Lakini haja hapa sasa sijui imekuwaje. Naona akaenda chini moja kwa moja.
Nini wewe?
Mtoto nimemrusha hajapaa.
Mama we.
Bwakila.
Bwakila, Bwakila, Bwakila.
Hivi.
Hivi hivi hivi.
Hebu acha masiala basi.
Mazala, mazala, mazala.
Ujue nitakata simu.
Kata, kata, kata. Anko.
Halo.
Yap, niambie.
Shwari. Aula mke.
Nani wewe?
Ah, Samitondo.
We nani bwana?
Salamu ndo msingi wa maisha, unajua hilo kwanza.
Niambie bwana nani, hebu acha kunizingua.
Au sindile?
Fino.
Fino.
Wewe paa chizi, mimi chizi zaidi yako.
Lo, Finopi.
Mkude, nimeshakujua bwana, hebu acha kunizingua.
Anoga digaloga, umenjua?
Ya, nimekusoma.
Haya bwana, Mkude hapa.
Ya, niambie.
Shwari. Sasa.
Yes.
We Wema Sepetu anatoka na Diamond.
Ya.
Ah?
Yes, ni mtu wake.
We una ukaribu na watu wale wawili?
Ya, ni marafiki zangu wote.
Alafu wewe kama kuna nyimbo umeimba na Diamond wewe?
Ya, ni nyimbo yangu inaitwa Muziki Gani alifanya Mr. T.
Kwa hiyo jambo langu nahisi linaweza kufanikiwa.
Ongea na kusikia Mkude.
Mi bwana, shida yangu Wema Sepetu.
Kafanyaje?
Unakaba lakini.
Kaba?
Una kifua.
Ya, niambie na kuelewa bwana Mkude.
Mwanaume kifua sio kula.
Nimekusoma, ongea.
We kuna watu hapo ulipo?
Ya, niko na wanangu hapo.
Sogea pembeni kidogo.
Na uongee jambo la maana ujue.
Of course.
Okay, tell me.
Okay, thank you.
Okay.
Sasa
Yep.
We Wema unakaga naye kuongea jambo?
Ya, Wema huwa naongea naye sana.
Mi bwana, moyo wangu umedondoka.
Kivipi? Sijakuelewa.
Umedondokea kwa Wema.
Sasa unataka mimi nifanyaje?
We untongoze Wema Sepetu.
Ili iweje yani?
Mimi nataka kukuzaa naye.
Sasa wewe unataka mimi nifanyaje yani? Sijakuelewa.
Nitongoze akikubali nizalie mtoto wangu umpe jina Bwakila.
Mkude, alafu wewe unazingua ujue Mkude.
Kwa nini?
Unazingua sasa nikuzalie mimi vipi yani?
We si upo na mjini?
Yes.
Zaa naye ukolete mtoto huko.
Hebu acha kunizingua, alafu uwage na mambo ya muhimu ya kuongea. Nitabadilisha namba ya simu.
Sema una kizazi usipani kiboya we.
Toka.
Cool down.
92.5 EFM Dodoma. Dodoma.
We. Eti application gani aliyotumia Mwamposa kujaza watu kama vile nataka ni download hapa?
Sasa ile application ya watu ndo wamejaa vile.
Eh bwana, acha ujue kuna muda unatakiwa uwe serious. Niko na simu hapa, taja application.
Si kwenye yule mkesha wa chakoni chako?
Taja app waliotumia watu mpaka wanaonekana wengi.
Wale watu ndio wamejaa vile.
Basi wewe roho mbaya. Aya basi nitaje nani anayehusika na uwanja pale Tanganyika Packers?
Hiyo sijui, labda nikuulizie.
Mziki yule nani?
Mziki si Majizo.
Aya, ongea naye tunani tupate mziki ule tumfanyie naye. Kwani bei gani mziki?
Mimi sijui bei rasmi hasa, lakini mimi kwa sababu mwanangu nikiongea naye najua kwa wewe mpaka milioni 20 anakufanyia.
Yesu. Wewe. Mwambie nafanya na Lulu tamasha. Mwambie tamasha nimeenda na Lulu.
Niambie.
Chali fulu.
Nani wewe?
Bwakila.
Bwakila ndo nani?
Mtoto wa Mkude Simba.
Niambie Bwakila.
Fulu ngali ngali barida.
Babako kaenda wapi?
Babako kakumgunda.
Hebu ongea Kiswahili basi na wewe.
Kaenda shamba.
Okay. Sasa alikuachia maagizo yangu?
Maagizo?
Yeah.
Maagizo gani kwani gwe nani?
Mr. Bakola.
Aliniacha.
Sasa baba yako aliniambia ana dawa ya mbu ya kienyeji kutoka kwenu Kokolelo. Na huku bado mbu anatusumbua sana.
Mbu wanakusumbua?
Ya sana.
Upona karibu hapo.
Kina nani?
Mbu wanakusumbua.
Da, afadhali ya baba mtu, mtoto ndo bule kabisa. Hebu kuwa serious bwana. Bwakila.
Ko tuliga kuya kwa mama tukusaidie. Sasa.
Aha.
Uwa mbu mmoja.
Alafu
akifa wenzie sote enda msibani. We lala. Kulukutanta mantetele.
Nini wewe?
Umesikia taarifa zangu za shule jana?
Taarifa gani?
Kwenye michezo nimeshinda mashindano ya kukimbia.
Hicho ndo unachokijua wewe, ila darasani kichwani hamna kitu.
Weza la michezo. Ngoja siku jibwa la ndani mle likate kamba ndo utajua umuhimu wa kukimbia.
Stani.
Yes, niambie.
Sasa bwana, mimi na jambo.
Aha.
Uko wapi kwanza? Maana nawe naweza kuongea kitu hapa kumbe upo kwenye watu.
Mimi niko zangu hotelini.
Hotelini?
Yeah.
Unafanya nini na nyumbani kwako unapo mpaka uende hotelini?
Nimekuja tu kupumzika, ku refresh mind, niko na shemeji yako.
Shemeji?
Yes.
Ya, hivi kumbe leo na mambo hayo naye upo na shemeji?
Niko na shemeji yako.
Hebu mpe simu nimfunde kwanza.
Umfunde?
Mambo ya ndoa ndoa, busara na stara sasa.
Okay. Baby, talk to Mkude.
Shemu, shemu lake shemu.
Hi, hi, hi. What's up?
What's up?
How are you?
Ni we nini sasa?
I heard so many things about you. I wish to meet you.
Miti?
Yeah, where are you?
Sasa huku miti bei yake utaiweza shemu?
I would like to go out with you for dinner.
Okay. Dinama liyose.
Mjomba.
Naam mjomba. Asalamu alaikum.
We, chumbani kwako umeacha redio ilikuwa inaongea?
Ndio, vipi kwani?
Ushaharibu saumu yangu. Utakuja kufunga wewe sasa.
Kwa nini?
Simi redio yako hiyo unaoachaga inaongea ongea, badala ya kuzima unaacha inaongea.
Ndio nini sasa?
Uliweka CD ya upande wa redio?
CD.
Si nimesikia jana. Mimi nimekula.
Nini wewe?
Nimekula.
Jamani, nimesafiri mpenzi wangu, nipo Dodoma.
Dodoma?
Ndiyo.
Dodoma kivipi kwenye kusafiri bila kuniambia?
Baby, umesahau nimeenda kikazi.
Ah, Mungu wangu we. Sasa inakuwaje kuhusu hii 500,000 nilokuja nayo?
500,000?
Eh, nimekuja na 500,000.
Ah, sasa.
Eh.
Nakuja sasa hivi, nipe kama dakika 2 hivi.
Dakika 2 Dodoma mpaka Dar dakika 2?
Hapana baby. Ni hapo tu kwa jirani ndo napaita Dodoma.
Ah, fanya haraka basi, nimekuja na rafiki yangu jina lake anaitwa 500,000.
Bwakila.
Mjomba.
Mbona kama upo nyumbani?
Eh, niko nyumbani naangalia picha Alambo hapa.
Kwa hiyo hujaenda shule?
Shule? Jana si tumeangalia wote. Wamesema daraja sijui limejaa maji. Watu hawavuki wala gari haziendi. Kwa hiyo ng'ambo ya huku ng'ambo ya huku na ng'ambo ya huku ng'ambo ya huku.
Taifa habari ya jana, lile daraja tuliliona lipo Chalinze. Sasa sijui vina mahusiano gani na wewe unayesoma Sinza.
Kumbe daraja lile la Chalinze.
Tuseme hujui au?
Nijua daraja la shuleni pale, kumbe Chalinze.
Ah, Bwakila.
Basi bana, hata hivyo muda ushapita. Tanda kesho.
Mkude.
Stani, niambe.
Hivi ni kilimo gani kinaongoza kulima kwa wingi hapo Marekani?
Basketball.
Mjomba. Mjomba wangu Stan.
Nakusikia Bwakila.
Ni bwana kunywa maji leo.
Hebu acha ujinga wako wewe.
Kidogo sijui sana kwenye kikombe chini huko kabisa.
Subiri adhana alafu utakunywa hayo maji.
Basi niruhusu nikaoge bafuni.
Wewe usiende. Ukioga najua utakunywa maji. Ukioga utakunywa maji.
Utakunywa maji chooni.
Eh.
Oh, jaji mjomba.
Sasa michezo hiyo utotoni tushaifanya sana.
Hata mimi si uniache nimalize utoto wangu. Nataka nimpe listi wanaokula unga na wanaouza.
We, tena ishi hapo hapo. Ujue hiyo kesi hiyo eh?
Kesi? We, mimi nataja, nataka nilinde taifa hili sije kuporomoka, nataja mimi.
Bwakila, kulopoka lopoka kwako huko. Wewe wataja umewajulia wapi?
Wewe wa kwanza.
We, mimi.
Sasa
tangu lini mimi naona mimi nakula unga? Tena ishi hapo hapo Bwakila.
We, jana hatujala ugali na samaki.
Bwakila.
Anko.
Maisha ni magumu. Maisha yamebadilika sana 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 sana.
Naelewa. Najua. Afu natambua shakuwa mkubwa naona.
Kwa hiyo unapokuja na marafiki zako nyumbani, chunga sana kuhusu chakula.
Niwape chakula?
Wape chakula vipi Bwakila? Hapo ni story tu. Kula waende wakale kwao.
Ya. Sasa hilo la kunielekeza anko nalo.
Kumbe unaelewa eh?
Juzi nimebatika chungu cha maji nataka nisonge ugali.
Aha.
Kajadula na rafiki zake hapa.
Ah.
Nilichomfanyia sijui kama ataweza kusahau mama mzazi.
Umemfanyaje?
Nimeipua maji nimepoza nimeenda kuoga. Mi bana hadi yetu iko pale pale bana.
Hadi ya kwenda Sauzi eti.
Sauzi bana, twende Sauzi kama ulivyoniahidi.
Kwa hiyo akili yako mimi nipande basi prrr, barabarani pipi pwa mpaka da. Natoka pale rrr, tena mpaka airport kwenye mindege ya watu ndani prrr, nazula juu huko. Ah, limekuja kupotea ndege la watu huko.
Kwani si ndio tuliopoteza? Si shida tufike Sauzi. Sio umepoteza wenyewe.
Kwa nini unapenda kukatalia vitu ovyo? Haya Sauzi tunaenda kufikia kwa nani?
Kwa Diamond.
Nani?
Nyumbani kwa Diamond Platnumz.
Wewe hujui kama Diamond na bifu naye?
Baba. Bifu gani uliokuwa nalo na Diamond?
Tuna bifu la asili sisi kwenye mizimu.
Acha kujiblandi. Baba sema una hela.
Pumbavu. Mbona unaelewa?
Bwakila.
Mtoto wa Mkude Simba.
Pumbavu. Kumbe unajua afu
Toa akili. Wewe nilikuomba namba ya nani?
Yangu. Si unaomba namba ya Makonda au?
Alafu wewe ukanitumia namba ya nani?
Nimekutumia namba yake ya Makonda.
Acha ujinga wako. Mbona nimempigia anasema yeye hausiki na masuala ya ukuu wa mkoa.
He? Kumbe ulikuwa unataka namba ya mheshimiwa mkuu wa mkoa. Eti baba.
Sasa afu Bwakila bwana. Wewe kwani umenipa namba ya nani?
Ah, tuache bwana, utakuja kunipiga bure.
Umenipa namba ya nani?
Makonda daladala zinazoenda Mwenge shule.